21/22 kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba, halmashauri inatoa milioni 37 kwa ajili ya kutoa mkopo kwa vikundi vya wanawake ambao wao watapata milioni 14 na laki 8, vikundi vya vijana milioni 13 na laki 5, na vikundi vya watu wenye ulemavu wao watapata jumla shilingi milioni 8 na laki 7. Kata ambazo zimefaidika katika mradi huu ni pamoja na kata ya Liundi, Linga, Liuli, Kilosa, Litui. Ndugu wananchi, halmashauri ya wilaya ya Nyasa kufikia leo hii itakuwa imetoa jumla ya shilingi milioni 46 na laki 5 kati ya fedha iliyotengwa ambayo nilisema milioni 72 na laki 2. Hii ni sawa na asilimia 64.4 ya lengo lililokusudiwa katika zile milioni 72 na laki 2.
Kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza tumeanza kutoa vitu ambavyo ndo pikipiki. Kwa miaka mingi tumekuwa tukitoa fedha hivi, serikali ikaona kwamba kuna haja ya kwenda sasa na kutoa vitu. Kwa walifanya pia serikali mabadiliko kwenye taratibu. Tukaona sisi halmashauri yetu ndo mara ya kwanza tunatoa vitu, na maono yetu Mheshimiwa DC, tunatamani sana maono yetu yawe kwenye kutoa vitu vinavyoonekana. Kwa sababu hizi fedha wakipewa unakuta wakagawana tu 50,000 50,000, laki moja moja, kufika jioni zimeisha. Kwa kwenye kurejesha inakuwa kazi tena. Ila tukitoa kama hivi bodaboda, yani tuna uhakika kwamba lazima watarejesha. Hata tunakokwenda tunataka tuelekee zaidi kwenye vikundi vinavyoomba kupewa kitu kuliko kupewa pesa.
Mbele yako utatoa mikopo yenye thamani ya shilingi 37 milioni kwa vikundi vitano.
Ninaamini kwa sasa halmashauri hii inaanza kuimarika unapoona wanaanza kutekeleza agizo la serikali la 10% kati ya halmashauri ambayo inaweza kutekeleza pamoja na halmashauri ya Nyasa, japokuwa bado wachanga, lakini tunaweza.
Lakini tu niwasihi vijana tufate sheria ya usalama barabarani. Sio kwamba mmekopeshwa wewe mikopo na halmashauri ndio mvunje sheria ya usalama barabarani. Mtimize yote ambayo yanayotakiwa ili mikopo yenu muweze kurudisha kiurahisi. Kuna watu wamepewa maboti na injini na nyavu zenyewe, lakini cha kushangaza walituletea kwenye kamati ya fedha kutaka lile deni tuwasamehe. Yaani wamegeuza kama mali yao. Hilo kwa kweli linasikitisha. Ni fedha ya serikali, tena ni kwa fedha nyingi, sio kama hiyo. Lakini ajabu halmashauri sirejeshewe, wao wamefanya kama mali yao. Tukafika mahala tukasema tutafuta deni, waendelee kulipa.
Kwangu mimi utakuwa umenisaidia sana kwa sababu huwa napata shida jinsi ya kupata viriba. Viriba vinakuwa na gharama ya kupata hela kwa mwani, lakini kitendo cha kupata hiyo 1,300,000, Mungu akitujalia, basi muhula ujao nitakuwa nimezalisha miche mingi mno ya miti ambayo nitakuwa na uwezo wa kusambaza halmashauri nzima.
Tutaenda kufanya kazi ili kuhakikisha mkopo wetu tunaulipa kwa wakati uliokusudiwa ili na wengine waweze kukopesha kwa wakati mwingine. Lakini pia tutakuwa tumejihakikishia na kuongeza asilimia za kuweza kuaminiwa kwa wakati mwingine kupata mkopo wa namna hii.